Jamani, mtoto alipungukiwa ada ya shule mimi namlipia. Sawa, natoa ofa sababu mimi nimepewa ofa kwenda Marekani na mimi natoa ofa. Elimu ni ufunguo wa maisha, tusome jamani. Jamani tusome. Jamani jamani tusome jamani. Jamani jamani tusomeni jamani. Jamani jamani tusomeni jamani. Jamani jamani tusomeni jamani. Jamani jamani narudia tena tusomeni. Dada lete. Lete mrembo wangu lete. Asante.
Sana.
Hivyo vichipsi vyenyewe vya airport jamani, ndio chips za uwanja wa ndege hizi jamani.
Uwanja wa ndege 8,000.
Ah, imedondoka siachi. 8,000 lakini imedondoka siachi. 8,000 viazi sita uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege chai ya rangi 6,000.
Halo. Mpe fundi huyo 200,000 anakuja hapo, afu Ruge atakuletea hela. Ah, gari, ili uchukue gari yako mke wangu, nimekutengenezea gari. Gari ilikuwa iendi hivi. Hapo Ruge nitamwambia nakutumia hela hapa. Ukifika China hapa nakutumia hela. Mpe ili upate kutembelea. Hiyo gari zingine hizo mpya hizo unaziuza mke wangu. Ningekupa rahisi utembelee Noah. Gari yako hiyo nilokununulia Bi Aisha. Eh. Funguo zote nimechukua, nimekuachia gari yako tu. Zote nimechukua mke wangu. Ndio niko airport hapa naiangalia ndege ile ya Ulaya. Nakula chips airport viazi sita shilingi 10,000 mke wangu balaa.
Mambo ya Gold Crest. Dada, lete vitu. Ukiwa Mwanza unakula wapi, unalala wapi? Hiyo mambo ya Gold Crest. Kuna juisi mwelekea glasi moja. Juisi ongeza mdogo wangu, ulitaka mwenyewe kusomea hotel management. Sasa usinunie, jiongeze juisi. Kuna nini na nini? Kuna embe Mexican. Sasa hiyo ya pili unaleta misi. Jamani, hii ni Gold Crest. Huyu dada akasomea hotel management. Unahudumiwa na mtu gani? Unalala wapi kanda ya Ziwa? Mi nalala Gold Crest. Tazama breakfast. Breakfast ya nguvu. Dada sogea uzumu, hawa ni kuku. Watu sitakajua ni mabumunda. Haya sio mabumunda, ni kuku. Na hizi unazoziona hapa nilizozishika hizi. Hizi zinaingia mdomoni ni sausage. Hii ni sausage na hii ni juisi. Wasukuma mwache ujuaji. Hii ni kuku. Huyu ni kuku. Huyu hapa analeta juisi. Huyu hapa. Huyu hapa. Asomea hotel management. Aliambiwa unataka nini? Akasema nataka kuwa hotel atenda. Kaleta juisi. Asanteni sana. Asante. Nipe funguo wangu. Mwijaku wa Mwanza huyo hapo. Geuka kuone. Mwijaku wa Mwanza, mdogo wangu umefuata maokoto.
Kama kawaida.
Mdogo wangu leo amejitambulisha bwana, mimi ndugu yake nafanana na Mwijaku.
Ndio.
Amekuja Gold Crest, amesikia mimi nimefika Gold Crest hoteli kubwa, kaja kufuata maokoto. Umefuata maokoto, si ndio?
Kama kawaida.
Mimi ni tajiri mdogo wangu.
Sawa sawa.
Nakupa ndio ushatoka mdogo wangu kimaisha, umeelewa?
Ndio.
Mimi ni tajiri.
Sawa sawa.
Hii ni shilingi 500,000.
500,000.
Ukafanye biashara na kushauri.
Sawa sawa.
Fanya biashara utulie.
Ndio.
Mimi nakupa shilingi ngapi?
500,000.
Ufanye biashara utulie.
Nitulie.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Safiria upepo. Watu wasema ndugu yake Mwijaku, ndugu yake Mwijaku. Safiria upepo, sawa?
Ndio pepo wenyewe.
Shika. Hii shilingi ngapi?
500,000.
Shilingi ngapi?
500,000.
Unanielewa vizuri ndugu wangu?
Nakuelewa mimi.
Hebu nipe kadi yangu ya basi nikufungulie. Shilingi ngapi? Nakupa na simu.
500,000.
Mwana anapokupenda nakupa simu, nakupa na shilingi 500,000.
Sawa. Sawa sawa.
Utulie.
Nitulie.
Sawa? Una hela unaweka kwa mfuko gani?
Nitulie.
Ili utaingia hapa. Ngoja nikuwekee wewe. Unajua huyu kasha kwa ndogo wangu, chukua okota. 500,000 nyingi sana, wewe tulia. Bwana nampa au nampa na kuchukua mzigo wote huu. Chukua mzigo wote. Maana kwanza unajua siwezi mzigo wote wa kwako. Wote wa kwake tuze. Nipe hela zangu.
Sifa uozi bingwa kabisa, kibonge asokuwa mwongo. Habari ai GNM Cargo, jabali la bahari.
GNM.
Okay. Haya warembo, shikeni maua. Vilelepa. GNM Cargo, jabali la bahari, kampuni kubwa ulimwenguni. Sisi ndo waanzilishi wa China, hakuna mwingine. We mizigo yako unatuma wapi? Hem, jiulize. Njoo GNM Cargo upate huduma bora, huduma safi, huduma isiyokuwa haina kelele. Masaa 24 mzigo ushaingia Tanzania. Kasoro wewe. Pita na hapa ipo.
Na hapa ipo. Ukihitajika utaitwa, tajiri anataka kuona bwana.